Ya biashara yanafunguliwa rasmi katika hapa jijini Nairobi, ambapo mwandishi wetu wa habari Shadrack Karida amesimama pale kuhakikisha kwamba ameweza kutupatia taarifa yenyewe ya yale ambayo yanaendelea katika maonyesho hayo ya kilimo. Ni maonyesho ambayo kwa hivi sasa yamechukua kama miaka miwili hivi sasa, ambayo hadi sasa hivi leo yanazinduliwa rasmi na Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Shadrack Karida, iwapo unanipata, hebu nieleze ni yapi hasa yanaendelea katika uwanja huo ambapo tunatarajia maonyesho hayo ya kilimo, na ni kipi hasa wakulima wamejitayarisha nacho, na hasa wale ambao ni wafanyabiashara wadogodogo kuhakikisha kwamba kuna kuinua kwa uchumi. Hebu nieleze hali halisi ya maswala hivi sasa.
Anatarajiwa kuzindua ama kuanzisha kufungua shughuli hii ya kuonyesha hafla ya kuonyesha kilimo pamoja na biashara. Na katika uwanja huu ni sehemu tu kabambe ambazo zinaendelea kwa ajili ya maandalizi. Naona kwamba tayari wakati huu ni kwamba kuna watu ambao walio katika uwanja huu ambapo naibu rais anatarajiwa kufika muda wote. Tunajua kwamba Gachagua huenda akaandamana na wale mawaziri ambao ni mara yao ya kwanza kuchaguliwa ama ambao walichaguliwa hapo jana, na pengine huenda akaandamana na yule ambaye ni Moses Kuria ambaye alichaguliwa kama waziri wa biashara, na pengine kuandamana na waziri wa kilimo ambaye ni Mithika Linturi katika uwanja huu. Itakuwa hafla ya mawaziri ya kwanza kabisa kukutana wakiwa mawaziri. Na sehemu hii, kati ya mambo ambayo yanatarajiwa pia huenda pia akaandamana naye na gavana wa Nairobi katika uwanja huu. Gachagua anatarajiwa kwamba huenda pengine atazungumzia mambo ambayo yanalikumba taifa likiwemo lile jambo sugu ambalo ni la bei ya chakula, pengine hali gumu ya maisha. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo pengine inakisiwa kwamba naibu rais ataweza kuzungumzia, na pengine mikakati ya serikali kuhusu taifa, ambapo baada ya jana kuwateua wale mawaziri, sasa ni majukumu yao ni yapi ama mwenendo wa taifa ni upi sasa kuanzia wakati huo? Ni kati ya mambo ambayo Gachagua anatarajiwa kuzungumzia katika uwanja huu wa maonyesho. Na pengine tu nikupeleke katika mambo ambayo yanaendelea katika uwanja huu. Utaangalia utaona kwamba kuna jukwaa pale, na lile jukwaa ni pale ambapo naibu rais anatarajiwa kukaa pamoja na pengine hao mawaziri ambao nisha mueleza mtazamaji, na pengine pia gavana wa kaunti ya Nairobi. Na ukiangalia kwa hilo jukwaa limepambwa kabisa, na hapo kando kidogo utaona pia kuna katika hafla nyingi maandalizi katika uwanja huu ni tofauti na hafla nyinginezo, kwani unaweza kuona kwamba kwa mbali utazama utaona kwamba kuna zile tuzo ambazo zimewekwa pale za pengine wafanyabiashara ama wakulima wale mashuhuri. Kwa hivyo uwanja huu shughuli zinaendelea mingi. Tunaona kwamba hapa ni katika shughuli rasmi katika arena ambapo shughuli rasmi itaweza kufanyika, na katika sehemu zingine za uwanja huu ni kwamba utaona kwamba kuna mahali ambapo kumetengewa shughuli za ukulima, utaona kwamba kuna mahali kwingine ambapo kumetengewa shughuli za biashara, vile vile maeneo ya kujitumbuiza ya watoto. Kwa hivyo katika uwanja huu mambo tu ni kunyoka ama mambo ni kujifurahisha katika uwanja huu. Lameki, sijui kwako ni vipi, lakini tulipokuwa wachanga, wakati ambapo kulisemekana kwamba kuna maonyesho kama haya ya kilimo, tulifurahia kweli kweli na kujitokeza katika nyanja mbalimbali ili kujifurahisha kama watoto. Sijui upande wako ilikuwaje, lakini wakati wetu hii ilikuwa shughuli yenyewe yetu. Tunaona kwamba pia tumeshuhudia kwamba kuna watoto tayari ambao washakuja katika shughuli hii. Basi baada ya Rigathi Gachagua kuzindua ama kufungua shughuli hii, inatarajiwa kwamba shughuli hii itaendelea mpaka siku ya Jumamosi, pale ambapo siku ya Ijumaa ndio inatarajiwa kwamba watu wengi sana watajitokeza katika eneo hili, na itakapofika siku ya Jumamosi basi ndio itakuwa tamasha ama hafla hii itakuwa ikitamatishwa. Kwa hivyo niko hapa katika uwanja huu tukimsubiria naibu rais Rigathi Gachagua kusikia ana yepi ya kuambia Wakenya siku moja tu baada ya kuwateua mawaziri. Kwako Lamek studioni.
Naam, huyo ni Shadrack Karida ambaye ni mwandishi wetu wa habari ambaye amekita kambi katika eneo ama katika uwanja wa Jamhuri kuhakikisha kwamba ametuletea yale yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo, ikiwa ni maonyesho ya kilimo ambapo naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kufungua maonyesho hayo rasmi na